Sasa wale, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa wale ambao wamepata injury, ambao wametoka, hii inaenda kwa wale ambao wamepata injury Homa Bay. Sasa wale wamepata injury Homa Bay, pesa ambao ulilipwa kwenda kwa hii rally itakulipia injury yako? Mimi nauliza tu swali. Pesa ambao ulilipwa kwenda Homa Bay itakulipia injury yako? Nauliza wale wapata injury Homa Bay, wale waligongwa Homa Bay, wale walikatwa, wale wamepigwa mguu, pesa ambao ulipewa kuenda hii rally itakulipia hospitali? Saa zingine wacheni ujinga, wacheni kubebwa kama gunia makaa. Yaani umepewa 2,000 unabebwa unaenda mahali popote, kazi yako ni kupiga kelele tu. Na utaki MCA, utaki MP, utaki chochote. Wewe kazi yenu ni kubebwa tu. Upewe 2,000 ubebwe, uende upige kelele Kakamega. Tena upewe 2,000 uende upige kelele Homa Bay. Kazi yenu ni hiyo. So hiyo pesa umepewa imekulipia hospitali kwa wale ambao waliumia? Mimi nauliza tu swali. Mimi nauliza swali. Hiyo pesa umepewa kwa wale ambao wameumia itakusaidia nini? Au wale ambao gari yao imeharibika itakusaidia nini? Kwa sababu sasa kupendekeza kwa mwanasiasa, hata Raila mwenyewe akipiga siasa zake, unaona wale walikuwa wanaitanga jeshi za baba, wale kazi yao ilikuwa ni kuclear the barabara, kuclear the mess. Alafu mzee akisema nakuja Nairobi, wale wako hapa Nairobi wanamngoja hapa. Wale ambao mzee alikuwa anabebana nayo ni ma MP. Na MP pia alikuwa anabeba watu wao ile kupea ile rally booster. Na mzee pia alijua kama hiyo area itaumana atacancel hiyo rally. Lakini nyinyi viongozi yenyu hawacancel rally. Viongozi wenyu ndio mwaset. Blame viongozi wenyu. Blame Orengo, blame Babu Owino na Caroline Omondi. Hao ndio mwaset. Si walijua magoons watakuwa mpaka wakawapea list. Magoon pale watakuwa wanakutana nani? Wakawambia enda report upate protection kutoka polisi. Wakakataa, wakasema hiyo si kazi yao. Then wewe mtu akwambia hiyo barabara pale unaenda huko kuna simba, wewe ukajifanya mang'ao ukaenda, simba ikakukula. Ni nani unalaumu? Eh? Akicancel hiyo rally ajue ni kwa nini wanataka kupigwa kwanza ndo aende Homa Bay. Si wangesaidia watu wengi? Ni nini umezuia kucancel hiyo rally? Ni nini ilikuwa nazuia akina Sifuna na Babu kucancel hiyo rally? Ni nini? Wakicancel hiyo rally watu wangeumia. Wakicancel hiyo rally watu wangeumia. No, Gachagua wamesema ambao mnamwamini kama Mungu wenu. Babu Owino amesema tena. Orengo amesema. Eh? Wamewambia endeni report, wakakataa kureport. Wanasema kureport si kazi yao. Wanakuja kureport kwa social media, wanakuja kureport kwa radio, wanakuja kureport kwa mabloggers, bloggers kwa TikTok, kwa bloggers basi ndio waongee. So mabloggers sasa wasaidie. Mabloggers waende walipie hospitali. So hii pia ikuwe funzo kwa wale wote ambao watakuwa kwa rally ya siasa. Ukisikia mahali popote kuna magoons na wanasiasa zako wale ambao una support wanaenda huko, usiende. Hakuna haja uende. Kwa sababu gani? Iende wewe hizo vitu panga hizi marungu akupate wewe. Hakuna haja urenge. Hata jifanya wewe hiyo siku wewe ni mgonjwa. Yes, hata kama sasa tumia tu pesa hivi. Useme tu tumbo na kuuma wewe ni mgonjwa. Usiende hizo rally. So angalia. Akina Sifuna walishindwa kucancel hiyo rally. Kwa sababu gani? Walikuwa wanataka kueleza nini? Ubabe. Walikuwa wanataka kueleza nguvu zao. Walikuwa wanataka kuonyesha power zao.
Sasa angalia wale ambao wameumia, hizo magari imeumia, zile magari imechomwa, wale ambao wamekufa. Yes, utablame Wanga, hatukatai. Yes, utablame polisi, hatukatai. Yes, utablame Kaluma, hatukatai. Lakini sisi pia tuna blame viongozi wenyu, kwa sababu hao ndio walijifanya mang'aa, walijifanya simba kwa vitu ambao hafai kuwa simba.